Lekidia imeweza kushirikiana na wananchi wa kata ya Kirua Vunjo Mashariki na kufanikisha ukarabati barabara ya kata hizo. Je, serikali itashirikianaje na Lekidia kutekeleza mradi huo? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jaffo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa James Francis Mbatia, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Uchira Kisomachi Koloria yenye urefu wa kilomita 12 ilijengwa kwa kiwango cha changarawe kwa gharama ya shilingi milioni 300 kutoka katika mfuko wa barabara katika mwaka wa fedha 2013/2014. Barabara hiyo inaendelea kufanyiwa matengenezo ambapo katika mwaka wa fedha 2016/2017 zilitumika shilingi milioni 74.2 ili kuifanya ipitike wakati wote. Katika mwaka wa fedha 2017/2018 serikali imepanga kutumia shilingi milioni 31 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida kilomita 8 na matengenezo ya sehemu korofi kilomita 2. Mheshimiwa Spika, tunapongeza juhudi kubwa inayofanywa na Likidea. Serikali kupitia wakala wa barabara vijijini na vijijini, yani TARURA, itafanya tathmini ya barabara zote nchini pamoja na barabara ya Uchira hadi Koloria ili kuona namna bora ya kuiboresha barabara hizo kwa kiwango kinachohitajika. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kushirikiana na wadau na wananchi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba barabara hiyo inafanyiwa matengenezo kurahisisha usafiri na usafirishaji.
Mheshimiwa Selasini, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, LEKIDEA imekuwa ikishirikiana na wananchi katika kuibua vipaumbele vya maendeleo katika kata hii ya Kirua Vunjo Mashariki kwa muda mrefu, na kipaumbele cha sasa ni hii barabara ya Uchira Kisomachi na Koloria ambayo wamejitahidi kuchanga fedha na sasa wanalami pipa 300, na kipaumbele chao ni kwamba hii barabara ijengwe kwa kiwango cha lami. Sasa je, serikali na mpango gani wa dharura wa kusaidia ili lami hii isije ikaharibika, kujenga walao hatua kwa hatua kilomita 5 na baadaye kilomita nyingine 5 ili hatimaye hii barabara iweze kukamilika kwa kiwango cha lami badala ya kutumia fedha nyingi kwa ukarabati mara kwa mara? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wamekuwa wakishiriki sana katika kuchangia maendeleo. Wamekuwa wakichangia ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, shule na kadhalika. Katika jimbo langu la Rombo, karibu kila kijiji kuna miradi ya maendeleo inayoendelea kwa michango ya wananchi. Lakini kwa upande wa serikali fedha zimekuwa haziendi kwa wakati, jambo ambalo sasa linawavunja moyo wananchi. Sasa je, ni nini kauli ya serikali kuhusu upelekaji wa fedha za maendeleo jinsi ambavyo zimekubaliwa kwenye bajeti ili kuwatia moyo wananchi hao waendelee kuchangia shughuli za maendeleo ambazo tayari zimeshaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la kakangu jirani yangu Joseph Selasini, mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli Likedia wamechanga, wamenunua mapipa karibuni pale 300, takriban 340 kwa rekodi niliyokuwa nayo. Na ndio maana katika jibu langu la msingi nimesema kwa sababu sasa hivi tumeunda mamlaka mpya, wakala mpya wa TARURA, na bahati nzuri tumepata meneja maalum wa mradi kule katika halmashauri ya Rombo, kule maeneo yote, maeneo yale katika halmashauri zote Tanzania. Na meneja hawa jukumu lake sasa kuangalia needs, kufanya needs assessment katika kila halmashauri. Na tumwagize kwamba meneja wetu kule atapitia hiyo barabara, then ataleta tathmini, then tutajua kwamba nini cha kufanya katika barabara hiyo. Kwa hiyo ni jukumu kubwa la serikali kuhakikisha barabara hizi zote zinafanyiwa matengenezo. Kwa hiyo hiyo ni commitment yetu ya serikali kwa Tanzania nzima. Hili jambo tutaenda kulifanya, na mimi nikijua kwamba juhudi kubwa ya wananchi wameendelea kuifanya pale, lazima tuwaunge mkono. Kwa hiyo tathmini tutaifanya, kazi itafanyika baada ya tathmini ya mameneja wetu, watakuwa kule site kuangalia kipi kilichopo na kipi kiongezewe, tutafanya katika utaratibu gani. Lakini swala zima la upelekaji wa fedha nimesema hapa kwanza, katika swala zima la upelekaji wa fedha, kwa mfano kuna fedha mbalimbali katika swala zima la fedha za barabara tumetenga karibuni bilioni 263. Lakini hizi kuna fedha zingine za vikwazo, barabara zina vikwazo, lakini zingine za road fund na maeneo mbalimbali. Jukumu la serikali kuhakikisha kwamba jinsi gani tunapata hizi fedha, na bahati nzuri jana tulikuwa na waziri wa fedha pale katika kikao chetu cha mambo ya Lishe amesema commitment ya serikali katika mwaka huu wa fedha kuhakikisha fedha zote za maendeleo zinafika katika maeneo. Kwa hiyo ondoa hofu. Jukumu letu kwamba sasa hivi taomba tuungane wote mkono kwa pamoja, tukusanye, tulipe kodi, tukusanye mapato ya serikali, na mwisho wa siku ni kwamba fedha hizo zitapelekwa katika vijiji vyetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma nzuri katika maeneo mbalimbali.
Ofisi ya Rais Utumishi.